Mama mtu hakuwa tayari kuona binti yake eti anapoteza hatima yake. Sasa je, atasaini hii karatasi ya taraka ama hatosaini? Hii ni episodi ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, hakikisha unagusa juu pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na Mwamba Jeshen alipokuwa akitazama tukio hili akawa anaona mbali kabisa kwamba katika tukio hili bidada inaonekana atajichoma mkono wake ili kuweza kuonesha namna gani amekasirishwa sana. Na Mwamba Jeshen ili kuweza kulizuia tukio hili akamwahi bidada aliyekuwa ameshika kitu chenye ncha kali. Alijua kabisa bidada nini ambacho atakwenda kukifanya. Haraka sana Mwamba akawa ameingilia yale mazungumzo na kusema kwamba mimi ni mwanasheria na hakikisha kwamba nitakwenda kuipambania kesi hii na baba yake na huyu binti atakwenda kupata adhabu kali sana. Akawafariji kwa kuambia kuwa wasihofu kabisa. Lakini Mwamba Bogan alikuwa akimtazama tu huyu mdogo mtu na kusema kwamba unajiingiza katika msanga ambao huwezi. Hasa mwisho wa siku mambo yote yakawa yameweza kutulia. Mwamba Jeshen akawa anamtazama Gutak, ni kwa nini alimleta katika mgahawa huu? Ni kama alikuwa anaelewa tukio la mbele na nini ambacho kitakwenda kufanyika. Lakini Mwamba Gutak akasema kuwa ndaweza kukujibu pindi ambapo utanunulia msosi mwingine katika mgahawa mwingine. Basi moja kwa moja Mwamba akawa amemnunulia jamaa msosi na jamaa akaanza kuzungumza wazi kabisa akisema kwamba ana uwezo wa kuota tukio na likatokea kweli na yeye pia Gutak. Jambo likamshangaza sana Mwamba Jeshen na akaanza kuwaza ni kwa nini sisi wote watatu tuna uwezo wa kuota mambo na akawa anatokea kweli, ama tuna ugonjwa ambao uko ndani ya miili yetu. Mjadala ulikuwa ni mkubwa sana baina yao na mwisho wa siku akafikia kwa kusema kwamba huenda ni baraka tu ambayo Mungu ameweza kuwapatia ambayo itasababisha waweze kusaidia baadhi ya mambo mabaya ambayo yanakwenda kutokea siku za mbeleni. Na Mwamba Jeshen usiku huo huo kwanza akaingia ofisini na hapa akaanza kuipeleleza kesi ya babake na bidada. Siku ya leo alipiga kazi sana tu. Wafanyakazi wenzake wanakuja nyakati za asubuhi na wakuja kugundua kwamba jamaa alilala ofisini. Zilipofika nyakati za jioni, muda wa kurudi nyumbani, jamaa kumbuka siku ya jana alikesha na siku ya leo ameshinda ofisini muda wote. Bidada alikuwa anamsubiria katika kituo cha basi. Mwamba alipoweza kupanda tu basi akajikuta amemwegamia bidada kwa sababu alikuwa na usingizi sana. Baadaye kidogo Mwamba ndo akashtuka kwamba alikuwa amemwegamia bidada, akashtuka sana. Baadaye kidogo ndo jamaa anapatapata oga kidogo hivi, namna yake hiyo ni kama alikuwa anahofia hofia kidogo kwa kumwegamia bidada. Mwamba siku ya leo akiwa yuko ofisini anaendelea kufanya mazoezi namna atakavyokwenda kumhoji mtuhumiwa kuhakikisha kwamba anakili makosa yake wazi kabisa kwamba yeye ni mfanya makosa na amekuwa akimpiga mke wake. Sasa hawa jamaa wana uwezo wa kufanyia mahojiano na ukakili ukweli wako. Hasa Mwamba alikuwa ajui kwamba haya mazoezi ambayo anayafanya wafanyakazi wenzake wote walikuwa wakimtazama kupitia kioo ambacho akiwaoneshi wao kwamba wapo. Basi akamaliza kufanya mazoezi hayo, wakabaki wanashangaa tu, hii jamaa kumbe ana uwezo wa kuwa katili huyu. Lakini taarifa zikawa zimemfikia Afande Gotak ambaye akampigia Mwamba na kumwambia kuwa asijiingize katika kesi hiyo kabisa, bali awachie wakuu wake. Na hii simu alimpigia Mwamba baada ya kuongea na bidada Hanju ambaye akasema kuwa ameweza kuota ndoto kwamba yule jamaa ataachiliwa mara tu baada ya Mwamba Jecheni kuivalia njuga ile kesi, kwa jamaa ndo atakuwa huru kabisa. Lakini naye Mwamba Gutak yeye kwa upande wake alikuwa ameota kana kwamba hii kesi huyo mtu atakaye kwenda kuipeleleza atakwenda kushinda. Sasa huyo mtu nje ya Mwamba Jeshen ni nani? Lakini Mwamba Jeshen akiangalia wapelelezi wengine wote wana ujirani mkubwa sana na huyu Bogang, anahisi kabisa hawa wote watakwenda kumtetea mhalifu. Sasa ni nani ambaye anaweza kuisimamia hii kesi na akashinda? Kwa sababu miongoni mwa wote walioweza kuota ndoto hawajaota kwamba Jeshen alishinda. Na mwisho wa siku Mwamba Jeshen akaamua kukubaliana tu na matokeo, akaamua bana hii kesi aweze kuachia wakuu wake, lakini ndani ya moyo wake hana imani kabisa kama hawa wakuu wake wanaweza kaisimamia kesi hii na kushinda. Kwa kweli mpaka Mwamba Bogan aliweza kutabasamu baada ya kusikia kwamba ile kesi sasa ofisi imeweza kuachiwa, kwa sababu anajua kwamba hapa ofisini wote anawaweza tu. Basi bana, kikao cha hawa wapelelezi kikao kimeweza kuanza. Mjadala wa kwanza tu ulishaonesha kesa kwamba hawa wanaingizwa choo cha kike. Wakaanza kusema kuwa jamani, huyu mwanamke inaonekana ana shida sana ya pesa, na kama atachana na mume wake pointi kubwa ya msingi ni kupewa pesa tu. Na kumbe hata siku ile pale mgahawani walipokuwa wanabishana bishana, hata yule mtoto akisema kwamba sijui hatima ya maisha yake itakuwaje mara baada ya babake kuweza kuachana na mama yake, akasema kuwa si unaona matatizo yote hapa ni pesa tu, alikuwa mwalekodi bana. Yaani mjadala mkubwa wa kesi kama hii namna unavyojadiliwa mpaka Mwamba Jeshen akabaki tu anasikitika, yani ina maana ndio hii kesi ambayo tunaijadili ama ni kuna kesi nyingine? Mbona hii kesi inachukuliwa kiwepesi sana? Ikabidi baadaye kuweza kumleta baba yake na bidada ya Sowon kuanza kumfanyia mahojiano. Huyu mzee akaanza kumoja, akamwambia kuwa kama kweli ulikuwa unampenda mke wako kama unavyosema, ina maana ulikuwa umpigi. Mzee akasema nilikuwa nampenda sana mke wangu na nampenda mke wangu mpaka dakika hii na mtoto wangu, siwezi nikafanya jambo kama hilo hata kidogo. Jeshen alikuwa yuko kando tu anashuhudia haya mahojiano yote namna ambavyo yanafanyika, akaona kuwa ni kama kuna kauzembe fulani hivi. Mwamba akasogea akatoa ushahidi kama wote, akasema kuwa wewe uliweza kumpiga mke wako na una tabia ya kumpiga mke wako. Kama ukiendelea kukataa, basi tunakuahidi kwamba ushahidi wote huu tulionao utakwenda kutumika kukuadhibu gerezani. Bogan aligundua kwamba huenda Mwamba atakwenda kuharibu kila kitu, akataka kumsimamisha. Hasa baba yake na bidada Sowon, baada ya kusikia namna ambavyo Mwamba alikuwa akilalamika na kumtishia kwamba atakwenda kumsweka gerezani, basi akaanza kukiri ukweli wake wote na kusema kuwa Kwamba ni kweli alikuwa akimpiga mke wake. Dakika za mwishoni sana mzee akakiri ukweli wake wote. Watu wengine walifurahi kweli kweli, wale wafanyakazi wa kawaida. Safi kabisa, safi kabisa, amekiri ukweli wake. Lakini huku upande wa pili, bidada Hanju alikuwa akiota ndoto moja ya kustaajabisha sana. Alikuwa anaota mtu alikuwa amevalia koti la mvua akiwa amelala katika nyasi. Lakini alipomtazama kwa ujirani sana yule mtu akashangaa kujiona ni yeye mwenyewe, akaogopa sana na kushtuka kutokea katika ndoto. Basi bana, mwisho wa siku mama yake ndio akawa mtu wa kwanza kuweza kumwamsha mapema na alfajiri hiyo na kumwambia kuwa awai kazini. Alipoweza kufika kazini alikuwa anachungulia chungulia nje na lengo lake ni moja tuweze kumuona mwamba Jaishen. Na Jaishen alikuwa anajua isa kwamba bidada anatamanigi kumuona kila wakati. Akaanza kumuuliza bidada Anju, hivi ni kwa nini kila wakati wewe unanifuatilia fuatilia sana? Yaani wewe kazi yako kubwa hasa ni nini hasa yani? Bidada akasema kazi yake ilikuwaga ni mwandishi wa habari, lakini amewahi kuota ndoto ambayo inaonyesha kuna tukio baya itakuja kutokea katika kazi yake ya uandishi wa habari. Ndio maana mama yake akamkataza na kumwambia kuwa ni vema akawa anafanyia katika maeneo ya mgahawa. Lakini huku nyumbani mama yake alikuwa akifanya usafi katika chumba cha mwanae na kugundua kwamba kuna barua inayomsihi mwanae aweze kurudi katika kazi ya uandishi. Na mama mtu alikuwa ameshtuka sana baada ya kuiona hii barua kwa sababu mwanae amewahi kumsimulia kuwa atakuja kupata shida sana kwenye kazi ya uandishi. Nyakati za jioni mama mtu akamwakia sana binti yake, wewe unataka kurudi kwenye kazi ya uandishi? Bidada akasema ndiyo mama, mimi nataka nirudi kwa sababu sasa hivi nimeweza kukutana na mwamba Jaishen, future yangu iko katika mikono salama. Unajua yule ni mtu pekee ambaye nikishirikiana naye jambo lolote yule tunaweza tukapindua kitu ambacho kilikuwa kimepangwa mbele yetu. Mama mtu hakutaka kabisa kusikia utopolo huo, akasema unajua kwamba wewe ndio mwanangu wa pekee, yani wewe ndio mwanangu peke yako, nakupenda wewe kuliko kitu chochote kile, sitaki nikupoteze unajua. Binti yangu nakuomba sana usije ukajaribu kuingia katika hiyo kazi ya uandishi. Mpaka mama mtu akawa anamkumbatia binti yake. Lakini dakika hizo hizo maafande wawili wakawa wanaingia hapa ndani, alikuwa ni mwamba Gotak pamoja na mkuu wake wa kituo. Lakini kumbe mwamba Gotak alitaka kuongea na bidada hapa, kuna jambo la msingi alitaka kumshirikisha, ila namna alivyokuwa akiongea naye mwenyewe anajifutia meza na sare zake za jeshi la polisi. Bidada anashangaa tu namna gani ambapo mwamba ni mkarimu. Mwamba akawa anasema kuota ndoto moja watu watatu, alafu tena ndoto hiyo ikawa na maana moja na mkaweza kuzuia jambo, inakuwa na maana sana, huenda sisi kuna siri baina yetu. Lakini bidada Anju akasema kwamba vipi kama siku moja ukiota ndoto ya kujitoa kafara wewe mwenyewe utafanyaje? Na bidada ameuliza swali hili kwa sababu aliona ni kwamba alikuwa ameanguka katika eneo fulani hivi akiwa amevalia koti la mvua, kesi ni kama vile alikuwa amejitoa kafara. Lakini jamaa akasema kwamba kama ningeota hivyo basi na hakika kwamba ningeweza kubadilisha hatima hiyo. Bidada alifurahi sana kusikia majibu hayo. Mama yake na bidada Anju alipokuta haya mawili anazungumzia habari ya ndoto ndoto, akaona hili jamaa ndo linamfariji mwanangu ili. Hebu toka wewe afande, toka wewe afande. Sawa mama, naondoka naondoka. Lakini pia alikaja kundi la wale wafanyakazi kutokea katika kile kituo ambacho mwamba Jaishen anafanyia. Walitaka kuja kugundua Jaishen na ujirani wake na huyu bidada umekaa vipi, imekuwaje kuwaje yani. Na kiongozi wa crew alivyo na mbwembwe sasa, walipofika hapa kwanza akawaambia wote wafunge macho waweze kuomba kwa sababu ya kufungua kikao chao. Akapiga maombi mazito sana pale, kisha akasema amen, na wote wakawa wamefumbua macho yao. Wengine wanasema yule mzee kwa sababu amekiri makosa yake inatakiwa wamhurumie kidogo asipatiwe adhabu, lakini wengine wakawa wanasema mzee anatakiwa kupewa adhabu. Mwamba anawashuhudia tu namna ambavyo wanabishana bishana sana kuhusiana na maisha ya yule mzee. Hey, na wewe mwamba Jaishen una mpango gani? Labda kwa mfano unatamani yule mzee afanywe kitu gani? Yeye akasema kwamba nahitaji muda wa kufikiria zaidi, sijui atafanyiwe kitu gani yule mzee. Lakini bidada Anju akaja pale na kuharibu hali ya hewa kabisa, na akaanza, oh, watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, mnaendeleaje? Samanini sana kama nitakuwa nimeingilia katika maongezi yenu. Najua kwamba nyie wote ni watumishi na wainjilisti wakubwa kabisa, ndio maana mlikuwa mmeomba kabla ya kufungua hata kikao chenu. Lakini kama hamtojali, kuna kaofa kidogo hapa, pana soju ka kinywaji kidogo kakuchambia koo. Kwa hiyo kama kuna mtu anatumia hii kitu anaweza akashiriki, lakini kama dini itakuwa inawabana sana, basi mnaweza mkaacha nikavirudisha, lakini nimetoa kama ofa tu. Wakiwa pale mgawani hakuna aliyejaribu kunyanyua chupa yake kunywa hata kidogo, lakini kumbe bana watu walikuja na glasi zao. Baada ya kutoka tu pale, kila mtu alionekana akiwa ameshika glasi yake anaendelea kuchapa soju taratibu. Lakini huyu kiongozi akasema kwamba bidada huyu nimeweza kumkumbuka, alikuwaga ni mwandishi mmoja maarufu kweli kweli, alikuwa akiumbua maovu ya watu akisema kila kitu ambacho kinaendelea katika jamii. Lakini hata huyu mkuu wa kitengo chao kile alikuwa ajui ni kwa nini bidada Anju aliweza kuacha kazi hiyo ya uandishi wa habari. Lakini wakati bidada Anju anarudi nyumbani, aliweza kumtazama mtu mmoja hivi, alikuwa ni mkarimu sana kwenye mifugo, kwani alikuwa akiwalisha paka wa mitaani chakula ambacho kilikuwa kimebakia katika mgahawa wake. Huyu mtu alikuwa anamvutia sana bidada Anju namna alivyokuwa na matendo mema. Lakini bidada alipokuwa ameweza kufika nyumbani, akawa anakumbuka tukio moja kwamba amewahi kuota ndoto siku kama ya leo, kulikuwa kuna sherehe ambayo inafanyika jirani kabisa na ule mgahawa ambao yule mtu anafanyia, na kwa bahati mbaya kuna watu walikuwa wameshika vitu kama vibaruni fulani hivi ambao vikaenda kusababisha moto mkubwa na yule mtu aliweza kufariki katika tukio hilo.
Wanasemaga bila kupoteza wakati, bidada akachukua fire extinguisher na moja kwa moja akawa anaelekea katika lile eneo ambayo yule mtu ambaye alikuwa akiwalisha paka alikuwa ameweza kushinda, na hapa lengo lake ni moja tu, kwenda kuzima viashiria vyovyote vinavyoonyesha kwamba moto utakwenda kulipuka katika eneo hili. Sasa hii itakuwa ni mara ya kwanza bidada kufanya jaribio la kutaka kusimamisha tukio ambalo litakiwa litokee siku za mbele yake. Sasa alipojaribu kufanya hii tukio, wanafunzi walikasirika sana na kuona kwamba amekuja hapa lengo lake ni kuja kuharibu sherehe, wakaanza kumfukuza. Lakini kumbe mpaka mwamba Jaishen naye alikuwa ameota ndoto inayofanania kabisa na hiyo, naye alikuwa ametiba katika maeneo hayo hayo. Akafika pale na kumkuta bidada Hanjua anakimbizwa mpaka ulimi umetoka nje, ikabidi kwenda kumsaidia. Bidada aliporudi nyumbani, ujasiri zaidi wa kurudi katika kazi yake ya uandishi wa habari ukawa ni mkubwa sana. Akawa amefurahi na kusema kwamba narudi kuwa mwandishi wa habari, narudi kuwa mwandishi wa habari. Mama mtu aligundua kuwa hawezi kabisa tena kumzuia mtoto wake asiingie katika kazi hii ya uandishi wa habari. Na mama mtu aligundua kwamba ujasiri wote huo bidada ameupata baada ya kuwa tu jirani na huyu mwamba anayefahamika kama Jaishen. Hakuwa na namna yoyote ile, ikabidi kumfuata mwamba Jaishen na kumwambia kuwa naomba kuanzia leo nikukabidhi mwanangu, huyo unamlinda na kumsimamia katika kila kitu. Kibongobongo ni sawa na umesema kwamba naomba wahuni waweze kumkabidhi mwanangu ujauzito. Hakunaga mbongo mwaminifu hata siku moja. Eh bana, tukutane katika episode ya 4 itakwenda kutupa majibu nini ambacho kitakwenda kujili. Ni kusitu kugusa alama ya kusubscribe katika channel ya mdhamini wetu ili tuweze kutoka na episode inayofuatia kwa haraka zaidi.